Kwanza habari nilizozipata mimi, aliyowapatanisha mpaka wakakumbatiana ni Juma Lokole, daktari mwenzangu. Lakini hapo hapo ukiangalia hata zile video, mimi sikutaka kuposti hiyo kwenye My TV kwa sababu nilihisi labda ningeweza kuleta tena ugomvi mwingine, labda kuwachonganisha. Kilichonitisha zaidi mimi ni kuona kazini yangu Esha Buheti anazungumza wazi kabisa, anasema kwamba mimi bwana simsamehi, naongea naye lakini siko tayari kumsamehe. Mimi ni muumini wa aina tofauti kabisa. Mimi kwa busara walizonazo haswa za watu ambao tunawazunguka, mimi ningeomba wasameheane kabisa kabisa, japo Buheti analo la kumuuma, kwa sababu kutokana na ugomvi ule Buheti alinyang'anywa passport Ya kusafiria.
Passport ya kusafiri.
Buheti aliwekwa kiti moto, uhamiaji, ikisemekana kwamba
Wewe sio Mtanzania, Mburundi, Mrundi.
Ikisemekana kwamba ana uraia tata, na ukishakuwa na uraia tata, tulimuona Esha alikuwa mara nyingi anasafiri kwenda China kujipatia kipato. Kwa namna hiyo yote imekata, anaishije? Nadhani ana vitu ambavyo vinamuuma.